Angalau picha huku kunapigwa na huku kunapigwa.
Anayepiga huku atakuwa tumeangalia hivi na hivi.
Nadhani picha zimepigwa vya kutosha leo.
Eh.
Kwa hiyo hawa professionals tunaona wanatuletea za kwao, mtugawie kwenye nini, kwenye WhatsApp wiki ijayo tena.
Wiki ijayo. Eh, picha nyingi mpaka hazipangi.
Ah. Aha. Hatimaye ningeomba kwa pamoja jinsi tulivyo tutokee mlango huu tusimame kwa urefu na ufupi, eh?
Baadaye kidogo, baadaye kidogo
Mm.
Baada ya mama kuongea.
kuja na nilijua mi nitapata mgeni wifi yake Mage Mchaga, ndio alivyoniambia. Ila sasa anapokuja njiani ananiambia tumefika Nyerere nini bridge pale, ananiambia nimekutana na rafiki yako Sara, siku zote anakupigia simu humjui sauti. Kwa hivyo anakuja na rafiki yangu yupi? Ah, utamuona. Nimejaribu kumdadisi sana, amekataa kabisa kuniambia. Lakini nakuja hapa, mi niko jikoni, nimejifanyia vitu vyangu jikoni, nilikuwa nakula nafikiri. Nashtukia na kuja kufungwa macho. Njoo ukasikie sauti rafiki yako. Eh, nini hii sasa? Sasa unajua nimeshikwa mkono, njoo nisaidie, nimeshikwa mkono na natembea kwenye ngazi. Sasa walipoanza ile wimbo wa Kijaluo go odi Kosadongo, nasikia sauti, mbona sauti ya Teddy? Ah, nasikia mbona sauti ya Alpha? Yaani nilipiga kelele nikafumua nini, nakuta ni Alpha. Kwa kweli ilikuwa ni surprise. Kwa hivyo lazima nimshukuru Mungu sana, lazima nimshukuru Mungu sana. Alafu alikuwa ananiambia kabla ya siku kama tatu, ananiambia wakati wa birthday yako utafanya nini? Naambia siku hiyo tunaenda Fun City na watoto wa shule, kwa hivyo sina mpango wowote hapa nyumbani. Ah, basi nikikutumia ka dola 100 itakusaidia. Hiyo inatosha kabisa, ni nyingi sana. Najua dola 100 itakuja, kumbe dola 100 inakuja live. Kwa hivyo kwa kweli namshukuru Mungu sana. Alafu namshukuru Mungu kwa sababu ni watoto wangapi wanaenda nje alafu wanazamia hawaji nyumbani. Na toka tumeonana kurudi kutuona, kwa kweli jina la Bwana litukuzwe. Sasa kwa namna hiyo alivyokuja, nikasema Alpha amekuja safari, kuna safari alikuja nafikiri hawakuonana na Line, sijui. Nikaona kwa nini nisiwaite wana ndugu wachache wa karibu. Hasa nilikuwa nime aim Jokanyolwengo, lakini Jokanyolwengo huwezi ukasema Jolwengo ukamwacha mheshimiwa, kwa sababu babu yake na mheshimiwa amelelewa na baba mama mkwe wetu. Naona kuna ambao pia niliwaita lakini naona hawakuja, labda kwa sababu wamebana. Na kuna vijana wetu vile hakuja, lakini nilimwambia leta watoto. Watoto wamekuja na nasikia tena na mbuzi, mibaraka ya mbuzi imeongezeka tena.
Amina.
Ameleta na mbuzi mwingine. Jamani, si mibaraka hiyo?
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Japo Guka hatukuweza kuwasiliana, lakini najua labda atakuwa amebana. Wamesema alikuwa Kibaha. Kwa hivyo nilitaka wote tuwe pamoja, familia moja, tukutane pamoja angalau kwa siku moja, alafu wafahamiane.